Future.
The government has launched a whip on Kenya Development Tea Agency, launching sweeping reforms aimed at shutting down what it says are long-standing loopholes used by rogue directors to loot billions from tea farmers. Speaking in Kipyemit village in Kipkelion East constituency, Agriculture Principal Secretary Paul Rono declared an immediate ban on the use of farmers' money as collateral for bank loans, a practice that has left small-scale growers exposed while factory bosses cut shady deals with lenders.
Huyo ukora yenye iko yenye majani ya mkulima inatumika kuwa collateral kwa bank kuchukua loan, hiyo ikomeshwe. Hiyo maneno ya ninaona maneno ya forex, badala ya kufungua account kwa kila factory wanafungua one general account, wanachezea hiyo forex exchange. Hiyo tumejua na tutakuja sasa. Wale directors ya zamani ya saa hii tutafanya forensic audit, tuone vile asset yenye wamepata walipata kutoka wapi. Tukipata ni mali ya umma, mali ya mkulima, watakutana na mkono mrefu ya serikali.
The Ministry of Tourism and Wildlife is stepping up a sustained drive in